Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Ya, naitwa Bilevo Ba, mtaalam fundi manyumba, ni baba yake na Levo na kwa sasa kwa kweli kijiji na kiendesha ninavyotaka. Video ya Diamond, video tulikuwa tunajadiliana jana na Diamond Platnumz. Kwa nimeona kama vile ananichelewesha baada ya kuwa anaongeza vitu kila siku, anaongeza vitu kila siku. Japokuwa yeye lengo lake ni kuifanya video iwe bora, au sio bana? Lakini na mimi naona target yangu kama nataka kupotea. So nimemwambia wiki hii, au sio bana?
Kwani video si ishaeditiwa, Baba Levo?
Kuna vitu ameongeza Diamond.
Mnazidi kushuti tena?
Yes, tumeshuti vitu vingine, vipande vingine kwa ajili ya kuongezea. So nimemwambia wiki hii atake asitake naachia video kwa sababu muda wangu ndio huu, natakiwa niachie kabla tarehe 30.
Au unaogopa kufunikwa na mambo yanayoendelea mitandaoni?
Ya nani? Mambo gani?
Vitu vingi tu.
Hamna, mimi nikiweka vya kwangu vinaenda kufunika hivyo vingine ambavyo vimeshatoka. Nimemwambia Diamond aniunganishe na wasanii wa South Africa na wasanii wa Nigeria. Yaani unajua kila kitu namsukumizia Diamond kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. Sasa mpaka imefikia hatua inaonekana wanasema Baba Levo una matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, lakini sio matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, ni kwa sababu uko naye na lazima umtumie, au sio bwana, ili kuweza kujisogeza kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. Sasa unasema eti mimi mwenyewe siwezi. Sasa mimi hawa kina Gaspar nawajulia wapi? Wewe nao unakuwaga ni mtata nawe. Umeona bwana? Mimi wakina Gaspar, yeye wakina Gaspar wanachati naye na kila kitu. Wanamtumia ma message wakina Mariah Carey, hajibu Diamond. Ni mtata. Umeona bwana? Mariah Carey anaangalia tu hata hivyo.
Sasa una plani kufanya collab na msanii gani mkubwa kule?
Yaani Diamond aniletee yoyote, mradi anatoka Nigeria, hata kama ni underground wa huko. Hiyo itakuwa ni international collab. Hiyo ndio kweli. Msanii kutoka Nigeria, kutoka South Africa, hata kama atakuwa ni msanii mchanga wa huko underground. Mimi namtaka iwe niwe nimemaliza hiyo international. Kwa sababu Sho Madjozi ni msanii mkubwa sana, namtaka na magoma ambayo tunaendana nayo.
Hata Sho Madjozi fresh.
So all in all mtasikia vitu vingi jamani. Msitaki
Baba Levo, uliplan kutoa diss track kwa ajili ya Harmonize diss track ukaahirisha.
Yeah. Nimeamua kuachana na stori za kumzungumzia Harmonize.
Bado upo kutoa hiyo diss track?
Nimeamua kuachana na stori za kumzungumzia Harmonize kwa sababu anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. So kila siku Harmonize, Harmonize wa nini?
Kwa sasa hivi we good.
Nani?
Wewe na Harmonize.
Mimi sinaga matatizo naye. Kwani mimi kuna mtu alishakwambia eti mimi nimeshagombana na Harmonize? Mbona mnapenda kuingiza vitu vya mambo ya magomvi jamani? Maadili ni mengi ukiwa karibu na Diamond, yani ni hela tu.
Baba Levo.
Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu. Unapokuwa umepewa nafasi unajiongeza, unasogea karibu na tajiri, tajiri akionyesha upendo kwako unachukua hiyo na wewe unamng'ang'ania tajiri, unayumba naye. Kwa sasa hivi Diamond anaendesha karibia nusu ya maisha yangu, namtegemea yeye kwa ajili ya kusupport. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Kuna watu wanashinda kukupongeza kwa hii hali uliofikia mzee wangu.
Ya nini?
Hongera.
Yes, ya kiusema kweli nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba riziki sasa hivi imekuwa pana, napata fedha na rizika. Nashukuru wote waliosababisha riziki yangu imekuwa pana, mashabiki, Mwenyezi Mungu, familia, bila kumsahau my big boss Diamond Platnumz ndo amesababisha maisha yamekuwa ni mepesi kidogo, maana Dar es Salaam pagumu, nishalala nje sana. Kwa hiyo ndo nasema inshallah, nasema inshallah.
Kuna suti moja shishe sio kununuliaga ile, si ndio ilitoka nayo ile.
Ile nitoka nayo, ile nilipewa na Dasuti. Dasuti walinidhamini, moja kati ya wadhamini wangu, walitaka kunisaini ubalozi, nikasema ubalozi wa suti siutaki jamani.
Kwa suti moja ile ile.
Walete hela, walete hela. Walinipa suti 5. Lakini tunataka hela. Yeah, tunataka hela. Mambo ya kulipa masuti, umevaa masuti jua kali una kitu. Da suti, nataka hela kwa kweli. Leteni hela na suti tujimimine. Niko vizuri.
Kwa sababu.
Ombi langu ya nini?
Ya nini?
Baba Levo kuna kipindi kilikuwa kaga pale alikuwa kama six party. Sasa hivi Baba Levo akikaa kitambi tu.
Kitambi ni unaweza, kuna vitambi vya aina nyingi. Kuna kitambi cha kulizika, kitambi cha kuumwa, kitambi cha shida. Unajua shida nazo zikiwa nyingi unachanganyikiwa, unakonda mbavu. Ni kwamba mtu akikonda mbavu tumbo linakuwa sasa hichi cha kwangu ni cha kulizika. Nimelizika na naona Mwenyezi Mungu ananisaidia, lakini soon nitakitoa kwa sababu nataka kushoot movie ambayo inahitaji kunionyesha nikiwa na six pack.
We.
Yeah, so
Bana kile hivi kile cha Peter Msechu kile cha nini kile?
Kile nani Peter Msechu kile sio kitambi, ni amekonda mbavu. Mtu akikonda mbavu tumbo linakuja mbele.
We.
Peter Msechu hana kitambi ila amekonda mbavu.
Picha yake ya juzi umeiona?
Nimeiona, ndo nakwambia amekonda mbavu. Amekonda mbavu, yeah. Yeah.
Baba Levo tunaona watu wote sasa hivi watu wote wapo South Africa, wengine Nigeria. Baba Levo unaenda wapi? Siongelee na Baba Levo kama mtangazaji. Naongea na Baba Levo ni msanii.
Mimi kwa huu ulimbukeni wa kwenda South Africa una nini na nini na nini, onekana tu huko South. Kwangu mimi huo mimi haupo. Nimewashangaa wadogo zangu nani hawa Mabantu. Sawa. Mmeenda South Africa, tunategemea mnaleta international collab. Eti Mabantu featuring Mario. Kweli Mario si tuko naye hapa. Mkapiga naye hapa hapa tu mkamaliza huo mpango. Kwa hiyo mimi nikienda nikisafiri, tafsiri yake ni kwamba nitakuwa nimeplan kufanya international collab. Kwa ambao ndo nitaenda nitafanya na watu Nigeria wapi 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 wapi. Nao ni mahela tu mengi lazima ukusanye kwanza. Sasa hivi bado niko najiweka sawa.
Kabisa. Bwana wewe collab lako, mtu wa kwanza unaomfikiria kufanya naye collab international music ni nani?
Yaani ukinipa nafasi ya kwenda kufanya international. Si Marekani huko naenda, wakina Beyonce huko, wakina Rihanna, wakina nani. Unafikiri nitaenda South Africa hapa nikamshirikishe msauzi wa nini mimi? Msauzi wa nini? Naenda huko huko Marekani nitafute mtu upekeche pekeche, piga uchawa Pro Max. Yeah. Mara umekuwa chawa wa Rihanna. Yeah. Itakuwa ni hihihi haina ma.
Hatari hiyo. Kwa bado katika machawa wote, mchawa uliozingua Baba Levo.
Kwenye nini?
Machawa wote wamepewa magari, Baba Levo kaeka bonde si kauza.
Mimi nimeuza gari langu sio bwana, kwa sababu mimi nikishakuwa na matatizo ya familia yangu, nachosikiza na msikiza peke yake ni Mungu. Namwambia Mungu, naenda kuuza hili gari. Kama kweli hutaki niliuze, nikose mteja. Nikapata mteja, maana Mungu alitoa go ahead.
Baba Levo.
Nimeliuza.
Lakini sasa vunja bei wewe vinalisai uvoeka bondi. Alishindwa kukupa hela si wewe bondi ulikomboa au moja moja.
Nani aliyesema? Nani aliyesema?
Walimwengu hao.
Sasa
Unampigia simu usiku.
ukisikia maneno ya walimwengu ukaja kuniuliza mimi baada ya kuwauliza walimwengu wenyewe unakuwa unajichemsha. Mimi ndo nimekwambia gari langu nililiuza. Sasa hao watu wengine kukwambia sio ile ile, inabidi ukawaulize wakuoneshe ushahidi na kila kitu. For me niliuza, nilipata mambo yangu, nikawa na shida na fedha. Yeah.
Baba Levo eti mtu anaweza kukupa zawadi pia ukaiuza au ukampa mtu zawadi akauza
Unauza kwa sababu mtu akishakupa zawadi sinakuwa ni ya kwako. Hiyo ndio kweli. Mtu akikupa zawadi inakuwa ni ya kwako. Sasa wewe ndio una maamuzi nayo. Uuze au uitumie. Sasa mtu hawezi kukupa zawadi afu akaanza kuifuatilia nyuma nyuma. Sasa huyu amekupa zawadi au amekupa nini kimuhemuhe. Au sababu mtu akikupa zawadi, akikupa t-shirt, matisheti ya zawadi manne, unaweza ukachukua zawadi moja, t-shirt moja ukamgawia mtu mwingine, au na wewe ukaliuza kwa mtu mwingine ukapata fedha ukaenda kununua walau angalau watoto wakala.
Mjini mambo yanazidi kuwa moto.
Yes.
Lakini sijakusikia hata kutamka kutoka kununua gari. Maana mjini watu wananunua mama nini, wengine South Africa kwa maagiza magari.
Nina magari nanunua. Kwanza gari aina Harrier siwezi kununua tena kwa sababu nishaikuwa na kwenda na Harrier sehemu. Nishaikuwa kwenda na Harrier sehemu kwa binti, nikakutana huyo binti ana Harrier tatu. Kwa hiyo maharia ni magari ya kike. Mambo watoto ni watoto wametoka shule wanamfurahia baba la baba. Ndio baraka hizi, so mtu hujulikani. Umeona bana, so mtanunua gari kubwa na suni mtaliona. Sitaki kulisema ni gari ya aina gani. Yeah.
Bwana, katika mashemeji zako wote wa Simba. Bwana si kaka yake Simba? Kuna Zari, kuna Hamisa, sawa? Alafu kuna Tanasha. Yupi unaona ni mwanamke sahi Chibu ao? Yaani anaweza akaniona huyo Chibu akiwa fresh mwenyewe analizika anacheza mziki.
Ambaye Chibu anampenda.
Sasa kuna mmoja ambaye hata mashemeji tuna nguvu.
Nimesema kwamba ambaye Chibu anampenda. Mimi nafuata pale Diamond anapokwenda. Akisema hapa ndo hapo hapo na mimi nipo.
Unadhani
Akihama kwa huku na mimi niko huko huko. Mimi nafuata upande wa tajiri. Nafuata mambo ya mwanamke eti ndo aende huko, mimi namwamrisha tajiri. Diamond amependa wapi akiwa South Africa, Zari tunampak. Akirudi kwa Mobeto tuko kwa Mobeto.
Akienda kwa Tanasha, tuko kwa Tanasha. Tunayumba na upepo. Yeah, sisi ni watu wa kuyumba na upepo ya. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.